Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataka kundi la Taliban kuunga mkono haki za msingi za wanawake na watoto, huku akihimiza pia jumuiya ya kimataifa kuruhusu misaada katika taifa hilo ili kuziepusha familia kuuza watoto kwa ajili ya kununua chakula. Katibu Mkuu Guterres ameonya kwamba Afghanistan inakabiliwa na hatari kubwa wakati ambapo mamilioni ya raia wanakumbwa na umaskini na wanapambana kuishi katikati mwa hali inayozidi kudorora ya kiutu. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Guterres amehimiza Taliban kutumia fursa hiyo na kupata imani ya kimataifa kwa kutambua na kuunga mkono haki za msingi za kila msichana pamoja na mwanamke. Wakati huo huo, amehimiza jumuiya ya kimataifa kuongeza misaada kwa watu wa Afghanistan, ikiwemo kuachia fedha za misaada katika jiji la Washington zinazoendelea kuzuiwa na Benki ya Dunia na serikali ya Marekani. Vikosi vinavyoongozwa na wapiganaji wa Kikurdi katika taifa la Syria vimesema kwamba vimerejesha udhibiti kamili wa gereza kaskazini mashariki mwa taifa hilo, wiki moja mara baada ya gereza hilo kuvunjwa na wapiganaji wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu, Islamic State, na kusababisha vifo kadhaa. Farhad Shami, msemaji wa vikosi hivyo vinavyoungwa mkono na taifa la Marekani, amesema kupitia ujumbe wa ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa vikosi vya demokrasia vya Syria, yani SDF, vimelidhibiti gereza la Guwairan katika mji wa Hasakeh. Jaribio hilo la Islamic State la kuvunja gereza na mapigano yaliyofuata vimesababisha vifo vya watu 180. Kwa mujibu wa shirika la ufuatiliaji wa haki za binadamu la Syria lenye makao yake katika jiji la London, Uingereza, waliofariki wanahusisha wapiganaji 124 wa Islamic State, 50 wa Kikurdi na raia 7. Gereza hilo lilidhaniwa kuwa na takriban wafungwa 3500 wa Islamic State wakati shambulio hilo lilipotokea kwa mara ya kwanza Januari 20. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema ameshambuliwa na wapinzani kutokana na safari zake za mara kwa mara nje ya nchi. Bwana Hichilema siku ya Jumatano alifanya safari yake ya 9 kuelekea nje ya nchi tangu achukue wadhifa huo mwezi wa Agosti, na safari yake hivi punde ni ziara ya siku mbili nchini Afrika Kusini kwa mazungumzo na mwenzake Cyril Ramaphosa pamoja na kuhudhuria uzinduzi wa kitabu. Lakini chama cha upinzani cha Kisocialist kimetilia shaka safari hiyo mara baada ya mkutano wake na Bwana Ramaphosa kutajwa kuwa ni wa kawaida. Chama hicho kinasema kwamba na ni yapi hasa madhumuni ya safari ya Rais Hichilema katika taifa la Afrika Kusini ikiwa mkutano na Rais Ramaphosa ni wa kawaida tu, na wakihoji kuwa huenda mkutano huo ukawa ni wa shughuli binafsi za rais huyo. Hata hivyo, Bwana Hichilema ameelezea safari yake katika msururu wa machapisho katika mtandao wa Facebook. Amethibitisha kufanya mazungumzo baina ya nchi hizo mbili na Bwana Ramaphosa ambayo yalilenga maendeleo ya amani na usalama wa kikanda na kuimarisha uhusiano wa kiuchumi baina ya nchi hizo mbili. Pia amethibitisha kushiriki katika uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na Greg Mills kiitwacho Expensive Poverty: Why Aid Fails and How It Can Work. Akiwa katika upinzani, Bwana Hichilema mara nyingi alikosoa safari za nje zinazofanywa na mtangulizi wake Edgar Lungu. Shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na Tume ya Kitaifa ya Wakimbizi nchini DRC limerejesha nyumbani kwao wakimbizi 209 wa taifa la Burundi, ikiwa ni safari yake ya kwanza kwa mwaka huu. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, shirika hilo la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi la UNHCR limesema katika msafara huo wa kwanza ni wakimbizi 200, ikiwa ni sawa na kaya 78 kutoka kambi ya Lusenda katika eneo la Fizi, Kivu Kusini, ambao wengi wao wamekubali kurejeshwa makwao siku ya Jumatano kwa hiari yao wenyewe mara baada ya kukiri kuwa wamechoshwa na maisha ya ukimbizini nje ya taifa lao. Likishirikiana na Tume ya Kitaifa ya Wakimbizi CNPR, shirika hilo la UNHCR limewaongoza wakimbizi hao wa Burundi hadi katika mpaka wa Congo DR Wakavimvira na kuwakabidhi kwa idara ya kitaifa ya Burundi inayohusika kuwarejesha makwao.
pamoja na kuwaunganisha watu waliopoteana na jamaa zao inayofahamika kama DGRRR. Mkurugenzi wa idara hiyo huko Burundi, Nestori Bimenyimana, amesema tangu mwezi wa Novemba mwaka 2021 wamekuwa wakishirikiana na mkuu wa UNHCR katika eneo la Baraka, Jean Cyriac Grahun, kuhamasisha maelfu ya wakimbizi walioko katika eneo la Lusenda pamoja na Mulongwe katika kambi za wakimbizi wa Burundi kukubali kurejea nyumbani. Mashuhuda wanasema zaidi ya magari 10 yaliyokuwa yamewabeba wakimbizi hao wa Burundi yalivuka mpaka wa Gatumba, huku baadhi yao wakifurahishwa kukanyaga ardhi ya nchi yao mara baada ya zaidi ya miaka 5 ya ukimbizi. Inakadiriwa kuwa wakimbizi 15,000 waliokimbia mapigano na ghasia nchini mwao wanapewa hifadhi katika kambi ya Lusenda na Mulongwe katika jimbo la Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa Tigray kaskazini mwa taifa la Ethiopia wanasema wamechokozwa na hivyo wataanzisha operesheni katika jimbo jirani la Afar, hali inayorudisha nyuma matumaini ya kumaliza mzozo wa miezi 14. Waasi hao wamesema kwamba wameshambuliwa na wapiganaji wanaoiunga mkono serikali ya Ethiopia kwa kile wanachosema kuwa tangu Januari 24 wamekuwa wakiwashambulia. Hatua hii inakuja mara baada ya waasi hao mwezi mmoja uliopita kutangaza kuondoka katika jimbo la Afar pamoja na Amhara. Kuondoka kwao kulileta matumaini ya kurejea kwa amani kaskazini mwa Ethiopia katika mzozo huo ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine kukosa huduma muhimu za kibinadamu kama chakula pamoja na dawa. Katika hatua nyingine, wafanyakazi wanaohusika na utoaji wa misaada ya kibinadamu wameendelea kupata changamoto ya kuwafikia waathiriwa katika mzozo huo, huku malori yakizuiwa katika jimbo la Afar. Marekani na jumuiya ya kujihami NATO zimewasilisha majibu tofauti ya kimaandishi kwa Urusi kuhusiana na madai yake ya kiusalama, wakati juhudi za kufikia suluhisho la kidiplomasia juu ya mzozo wa Ukraine zikiendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa balozi wa Marekani nchini Urusi John Sullivan amewasilisha majibu ya Washington kwa Moscow. Katika majibu hayo, Urusi inataka uhakikisho wa kiusalama kwamba NATO itasitisha kujitanua kwa kuyajumuisha mataifa ya zamani ya Kisovieti. Blinken amesema Marekani na washirika wake hawatakubali kudhibiti mchakato wa NATO wa kupokea wanachama wapya. Muda mfupi mara baada ya taarifa ya Blinken, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema muungano huo umewasilisha taarifa yake ya maandishi kwa Urusi sambamba na Marekani. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko amesema Urusi itapitia mapendekezo ya NATO. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.